Baraka. Hatuambie watu wafanye zambi, sisi tunakuonesha condition ya kufika mbinguni. Condition ya kufika mbinguni haiko juu ya comportement yako frère. Juu gisi uko pale utaniambia gisi wewe hoya kakosea Mungu, unadanganya. Biblia inakuita huko muongo. Biblia inasema na mtu akisema hana zambi anajidanganya mwenyewe. Na pale ukasema Kamata Corinthiens chapitre 5.
Wala kweli si ndani yake.
Mngesoma kwanza vyao, kisha visoma mnaongeza je? Komsa watu wana vote vinani.
Okay, kamata pale.
Kwanza soma na vyao kisha tuongeza vyao.
Ndio leta. Leta verse basi. Yeye unasema vitu tukusomea verse. Okay.
Tuambie basi alio.
Nikamate Jean chapitre 8. Jean chapitre 8. Eske ule mwenye Yesu alinasaka? Okay, tufanye nini Jean chapitre 8 pale? Ndio ile.
Ndio.
Asome hapa verset 10 à 11. Ndio inasomeka hivi.
Inasomeka hivi: Yesu akajinyanyua, naye hakuona mtu ila yule mwanamke,
Oui. Ndio. Haku Yesu aliona ule mwanamke na amebakia wote wamekimbia juu wamekuta biko na zambi. Ndio.
akamwambia, mwanamke, washitaki wako wapi?
Akamwambia nini? Mwanamke, washitaki wako wako wapi? Ndio.
Hapana mtu mmoja ambaye alikuhukumu?
Voilà, ndio.
Onze.
Ndio.
Akamwambia, hapana mtu, Bwana.
Yesu akamwambia nini? Hapana, hapana mtu Bwana. Ndio.
Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu,
Yesu akamwambia nini? Wala mimi sikuhukumu. Ndio.
kwenda usifanye dhambi tena.
Kwenda usifanye zambi tena.
Ndiyo.
Alafu huyu frere anauliza, sasa huyu akienda fanya zambi, frere anauliza sasa, ule mwanamke mwenye Yesu ameokoa, walikuwa nawasha tayarisha majiwe, wasema anamupiga. Yesu anamuokoa anasema, a nyie wote mko wenye zambi. Bado watu wakakimbia kimbia. Ndio Yesu, huyu frere anauliza sasa, Yesu ameambia ule mwanamke enda usifanye zambi tena. Yesu anaambia ule mwanamke, nikamatie Korintho 5 Yesu anaambia ule mwanamke aende asifanye zambi. Haiko kusema Yesu akifanya zambi hatafika mbinguni, hapana. Anamwambia aende asifanye zambi juu ya saa vile venye wametaka mfanyia, wakimkuta tena mumbaraka leo watamupiga nini? Majiwe. Unasikia? Na haiko kusema juu akienda fanya hatafika mbinguni, no. Nikamate Asia kwanza, Asia chapitre 1 verset 8. Haiko kusema juu asa atafanya zambi manake hatafika mbinguni. Mimi nakuwa nashangalia watu wanakuwa nasema mbinguni. Mbinguni ni ya baba yenu kweli. Mnakuwa nakatalia mbinguni ya baba yenu. Eske ushaona mtu anafika mbinguni anarudia aseme ndio alinikatala hiyo? Ile ni kesho na wauliza hayo. Ha? Hey, wewe mwenye unakunywa pombe hautafika mbinguni. Mbinguni ni ya babako kweli. Sasa usikuwa na tuendimide. Sie wote wenye tuliamini Yesu, sie watoto wa Mungu, mbinguni ni yetu. Sikele po. Nikamatie Jean chapitre 1 verset 8. Porque huyu frere naye atatujibia. Ndio. Yohana wa kwanza 1:8 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: kama tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe,
Ndio. Ndio. Tunajidanganya wenyewe.
wala kweli si ndani yetu.
Unasikia frere? Ule mwanamke Yesu anamuokoa anasema aende usifanye dhambi. Tena Mungu hapa peke anasema huyu alikuwa anasema hapa ni mtume wa Yesu. Tena anasema hivyo tusifanye dhambi tena ndio. Basi hatuwezi ambia na mtu aende fanya mubaraka pale. Mimi sasa tunasema na mtu akisema kwamba hana dhambi anajidanganya mwenyewe. Na wewe pale hutatuambia kisi wewe hautakosea Mungu. Hapana. Kwa hii dunia ya hii yenye tuko nayo tunaogopaka njoo Mungu kwa vyote tunakuwa naogopa. Mimi Biblia inasema tunafanyaka dhambi kwa namna mbalimbali. Unasikia? Njoo penye biko huko akikuwa dada hata alikuwa mbaraga ye. Hata leo alilala mu hotel. Akiamini Yesu sai wakati anabatizwa na tena kama kesho anaanguka mzambi mbinguni ni yake selo Biblia. Hata alivala pandalo aye, mtie ule ni mbaraga. Ewa dada kuvala mini ni mbaraga. Wewe njoo mbaraga. Ibo mini imekufanya nini kwa? Pandalo imekufanya nini? Ule dada akiitika Yesu mbinguni ni yake. Sasa kaka anatuambia hapa aseme ule mwanamke Yesu alimwambia enda usifanye dhambi tena. Sasa mimi nakuonyesha hapa wanasema mwenyewe na mtu akisema kwamba hana dhambi anajidanganya mwenyewe. Maanake wanadamu wote hapa baseme sope pelere. Pelere na bwana tudanganya huko. Si hatuko batenda dhambi huko mtenda dhambi huko hayo huko ndani wewe. Eh?
Biblia inasema na tukisema, na kama mtu akisema hana dhambi anajidanganya mwenyewe. Maana wale wanakuwa wanajidanganya kule, haiko sije wanadanganyaka. Amina, amina.
Amina.
Sasa nina kuonesha verse ya mtu mwenyewe alifanyaka dhambi, mimi Biblia ilisema tena alifika mbinguni, alifanyaka na dhambi ya mubaraka. Basi nataka kuambia kwamba kufika mbinguni haiko juu ya comportement ya mtu, haiko rejea sasa. Kufika paradiso haiko juu ya comportement yako. Usijue hapa ninasaidiaka wajane na wayatima na wajane, sijui na watu gani. Haiko ile frère. Kuvifaa unavifaa juu ubarikiwe tamto kazi yako. Mimi haiko kusema juu vile nyoko nafanya vitacho unafika mbinguni. Unasikia? Okay, 1 Corinthiens 5 kuanzia verse 1. Papa usome tu bila micro, tunaenda niko na kufuata bio bio pour tumalize. Ndio?
Inasomeka hivi: imesemwa sana ya kwamba
Oui frère. Imesema sana ya kwamba mjibu kanisa ya Korinto msikie venye vilipitika kama ndio, endelea mbio mbio.
kuna uzini katikati yenu,
Kuna uzini katikati yenu.
na uzini wa namna isiyokuwa
Tunatamaliza. Aseme hapa ni watu walikuwa mkisomo cha Korinto, watu wiko nafanya mambo baraka. Yaani mtu anafika kunivona kamata na bibi yake babake. Unakamata bibi yake na babako. Ndio unakamata mamako baraka. Ndio kwa kunivo ya yulu. Sisi ndio vipadri vinasemaka mwanaume na mwanaume wapandandeko. Ikisi walikuwa wanasema ndio zile mazambi mbili zilikuwa kwa ile wakati. Ndio ule mtu ndio endeleza useme watu wasikie kama nilienda namna gani. Ndio.
hata katikati ya mataifa,
Vraiment hata kwa mataifa hakuna wenye walikuwa wanafanya dhambi za vile. Ndio.
ya kwamba mtu awe na mke wa baba yake.
Ya kwamba inafika kunivo mtu anakuwa na bibi yake na baba yake. Ndio, endelesha.
Nanyi munajivuna wala
Ninyi mnajivuna chap chap.
samani wala hamukusikitika hata yeye aliyefanya neno hili
Hamkusikitika? Ndio. Ndio. Bulu. Ndio, endelesha vye, endelesha.
aondoshwe katikati yenu.
Ule mtu mwenye anafanya vile, Paulo anasema inaomba wanamutenga. Wakati wanakutenga mkisomo, wakati umefanya dhambi, dhambi ni ya mubaya, hatuwezi valorizia bado. Wakati wanakutenga haimaanishi kila saa umetengewa, maana utaenda kwa shetani, hapana. Wanakutenga juu ya discipline. Sasa hii parking ya hapa, kwa mfano mtu alienda or norme za hapa, wanakupatia discipline, wanakutia shene, haimaanishi kia hautakaa huko tena mmotare wa hapa. Amina, amina.
Amen.
Ndio vile ule mtu alifanyaka tendo ile ya baraka mkanisa ya Korinto wakamutenga. Ndio kumtenga haimaanishi kisi Yesu alimkatala. Endelesha useme, tusikie mwisho wake kama nasema nini.
Inaendelea hivi, mstari wa 3: kwa sababu mimi kweli nisipokuwa kwenu kwa mwili, lakini nikiwa kwa roho,
Oui frère. Oui. Mimi kweli ndio, ndio, endelesha ndio ndio.
nimemhukumu yeye aliyefanya tendo hili,
Nimemhukumu yeye aliyefanya tendo hilo mbio mbio.
kama kwamba nilikuwa kwenu.
Ndio frère, ndio, endelesha.
Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ndio.
ninyi mkiwa mumekusanyika pamoja na roho yangu, pamoja na uwezo wa Bwana wetu Yesu,
Ndio. Ndio, endelesha. Ndio frère, basi
kutolea shetani mtu huyu
huyu mwenye alifanya tendo hii aseme wanamtolea, msikie, wanamtolea shetani, vedire wanamutia nje, wanamtolea shetani. Jia nini?
ili mwili uharibiwe,
Wanamtolea shetani juu mwili yake ndio iharibiwe, lakini bila roho, unasikia? Wanamtolea shetani kwa sababu alifanya makosa, wanamutia nje juu mwili yake iharibiwe, ndio.
hata roho yake iokolewe katika siku ya Bwana Yesu.
Ehe. Lakini mwili yake wanajua wanatenga, me roho yake siku ya Bwana itaokolewa tu. Unasikia? Siku ya Bwana, siku Yesu atakuyaka naye iko parmi watoto wa Yesu. Ndio maana nataka kuambia kila mtu mwenye ameitika Yesu, ukiamini Yesu, ukitubu, ukibatizwa kwa jina la Yesu, mbinguni ni yako. Kufika mparadiso haiko juu ya comportement. Unasikia? Kufika mparadiso haiko juu ya nini? Comportement yako. Kama uko na comportement ya mbaraga, kwa mfano, uko na mbaraga usashindwa kisi utoke mwao. Yesu ndio anatosheka mtu ni mbaraga, haiko wewe. Yesu anasema njoni kwangu mnaosumbuka na mizigo mizito, nami Yesu nitafanya nini?
Nitawapumzisha.
Nitawapumzisha. Vedile wa kupumzisha mtu haiko wewe. Dada, sitakwambia acha mbaraga, acha ulevi, acha wizi. Ah, hivyo nakwambia eske uko na uwezo? Mwanadamu hana uwezo wa kujiachisha sana. Ndio maana sisi tunakuja kuambia kwamba Yesu ndio solution, na mtu akiamini Yesu Ana uzima wa nini? Wa milele.
Wa milele.
Uzima ya milele haina mwanzo, haina mwisho. Wakati uko na Yesu mbinguni ni yako, mtu asikudanganye. Lakini kutosha kwa wale Wakatoliki, Waprotesta, Waera, Wadive, Wapelere, wale wote ni washetani, sote wenye iko na sie, paske sie tuko na verite ya Yesu. Nilikuwa nawaita hapa mwenye niseme mkiaonesha mabongo yetu, mtu haya kuyo mwaka huyu amekiaonesha gisi pombe ni zambi. Mimi naye hatupatie verse ya kusema gisi pombe ni zambi. Amina, amina.
Amen.
Ndio maana sisi tunawaambia verite yenye tuko nayo. Sisi tunafuataka maandiko matakatifu. Dira hauzi pia unasimama kule mwanaume na mwanaume wapandaneko, tutawalungisha. Sisi tutakuuliza tuseme, imeandikwa wapi? Imeandikiwa wapi? Me paske mko kule bababa mko baengozia, hamwezi uliza hata unakopa padiri anakuwa kama ni Mungu aseme utakufuru, utakufuru. Ni watu. Padiri akikwambia anakuogopesha, usimuogope hata kidogo. Ukipenda hata unamfimia uti wewe uko nani wewe? Sasa ndio ile verite.
Ndio.
Parce que sisi tunabajua wote ni watumishi wa nani? Wa shetani.
Basi ndio.
Verite wana njo ile nangoza yote frère yango wana verite yango wana soki olingi nalakisa yo Bible ezawa okoya na kopesa yo verset. Oyoki frère, njo ile verite. Ndio maana sisi tunabambia un chrétien ne peut pas perdre le salut.
Inakuwa satisfait.
Wakati unaamini Yesu una uzima wa nini? Wa milele. Mie siogopake mtu mwai barabara aseme na kia naogopa mtu aseme ule ndio mkubwa wa huku niogope.
Kama personne comprendre.
Hapana, wale wote ni watoto chini ya nani? Ya mwenye iko na message ya Yesu. Sie ndio tuko na message ya Yesu.
Basi ameelewa.
Yeye ameelewa. Merci. Que Dieu vous bénisse. Alafu ndio ile yenye tulikuwa tumesema leo, Mungu awabariki. Shalom à tous. Tutaonana hapa lundi. Lundi itakuwa hapa. Mwenye iko na kesho akuye.